Taifa Stars itacheza mechi moja dhidi ya Kuwait baada ya viongozi wa klabu za Simba na Young Africans kugonga hodi Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuomba mastaa wanaoshiriki michuano ya CAF kurejea katika vikosi vyao mapema. Stars iko katika ratiba ya mechi ya kirafiki kalenda ya FIFA ikijipanga kuvaana na Kuwait Novemba 14 jijini Cairo, Misri, na kulikuwa na mpango wa kucheza mechi ya pili dhidi ya Algeria ambayo imefutwa kabla haijatangazwa. Taarifa za ndani ziliambia chombo chetu cha habari kwamba mechi zilikuwa zipigwe mbili, ila kuna maombi yalitumwa na Simba na Yanga ili wachezi wanaochezea timu zinazoshiriki makundi warudi mapema ili kupata wasaa wa kujiunga na wenzao kambini. Mmoja kati ya aliyetuma ombi hilo ni kiongozi kutoka Young Africans, lakini ratiba ilikuwa inasoma Stars icheze na Algeria huko Misri. Ratiba hiyo ilitokana na mechi dhidi ya Kuwait iliyopangwa kuchezwa Misri, lakini walipofika huko walikuta Misri inacheza na Algeria, hivyo wakaomba kucheza na Algeria, lakini wakati wanasubiri majibu, huku maombi ya kuomba mastaa kuwahi kurejea yakawa yamefika mlangoni kutokana na uwepo wa mechi za CAF, ndio maana mchezo umebaki mmoja. Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo alisema kwa sasa Stars itacheza mechi moja kama ratiba ilivyo. Ni kweli tumekuwa na ratiba ya kucheza mechi zaidi ya moja, lakini mambo yamebadilika kidogo, ila mwanzo ilipangwa Stars icheze michezo miwili. Timu tuliyopanga kucheza nayo ratiba kwa upande wao ilikuwa imebana, hivyo haikuwezekana kupata muda wa mchezo huo, amesema Ndimbo na kuongeza, hii itakuwa ni fursa pia kwa wachezaji wanaoshiriki michuano ya CAF kujiunga na timu zao kwa wakati. Ikumbukwe Simba na Yanga zinajiandaa kucheza makundi ligi ya mabingwa, huku Azam FC na Singida Black Stars zikijipanga na kombe la shirikisho Afrika. Yanga itaanza kuvaana na FAR Rabat ya Morocco, wakati Simba itaikaribisha Petro Atletico ya Angola. Hii ni Neli TV.